Wasalimu ndugu zangu wana Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Pasipo kutumia muda mwingi nijitambulishe kwenu. Kwa majina naitwa Peter Magwi Michael, ni katibu wa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viti maalum kutoka mkoa wa Mara. Nimesimama mahali hapa nikiwa nawakilisha Watanzania wengine ambao waliamua kusimama kidete kuweza kuhakikisha maslahi ya nchi mama Tanzania yanashinda katika uchaguzi wa kumpata rais wa IPU. Mheshimiwa Rais wa IPU, tusipoeleweka neno IPU sasa itakuwa lugha ya kuungana. Maneno yangu mimi ni matatu kama sio mawili. Jambo hili binafsi nalifahamu tangu umetangaza nia kwamba vita ilikuwa ni kubwa si ndogo. Imepigwana vita ya ardhi ya angani na kote huko. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu aliamua kwamba jambo hili liwe la Tanzania, basi wale wote waliokuwa na nia ovu dhidi ya Tanzania, sio Dr. Tulia, dhidi ya mama Tanzania, Mwenyezi Mungu ameweza kutushindia. Umekuwa mama wa kwanza, mwanamke wa kwanza kuongoza IPU kutoka Afrika. Si jambo dogo ndugu zangu. Katika nafasi hiyo natambua binafsi ilani yako nilisoma mara nyingi na kuwa nikifanya kazi katika mitandao ya kijamii kueleza ulichokiandika ni nini. Umesisitiza mambo matatu katika ilani yako: effectiveness, accountable and transparency. Katika hayo, katika bunge la mkutano huu mliomaliza Angola 147, mmeondoka na Angola Declaration of Parliamentary on Action for Justice, Peace and Strong Institution. Ujumbe wangu katika ilani yako na hii declaration ya Angola ya 147 katika neno strong institution, nitalisema tu kwa uchache kwamba haujaaminiwa na Tanzania, umeaminiwa na dunia katika kuhakikisha unakwenda kuijenga institution iliyo imara ya Umoja wa Mabunge Duniani. Kila Mtanzania aliye na dini, asiye na dini, aliye na chama, asiye na chama, tuna jukumu moja la kumwombea Dr. Tulia Ackson ili aweze kuhakikisha huo msimamo wa kutoka Angola unakwenda kutimia. Ni mama umechaguliwa na tunafahamu ulikotoka. Niseme tu, uwezo unao, nia unao, maombi yetu na Mwenyezi Mungu atakuwezesha kuweza kuiunda IPU ambayo ni strong kama ilivyoandikwa kwenye Angola Declaration. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.